Ruhusa za mtu kula ndani ya mwezi wa Ramadhani na kulipa saumu. Ruhusa za mtu kula ndani ya mwezi wa Ramadhani: ugonjwa, safari, mimba na kunyonyesha, damu ya hedhi na nifasi. Ugonjwa. Inaruhusiwa kwa mgonjwa kula ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akafungua baadhi ya siku, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Suratul Baqara aya 184. Na ugonjwa ambao mtu anaruhusiwa kufungua ni ugonjwa unaosababisha dhiki kwa mgonjwa akifunga, au unaleta madhara kwa mgonjwa iwapo atafunga. Kula kwa mgonjwa. Atakapokula mgonjwa ndani ya Ramadhani na ugonjwa wenyewe ni wenye kutarajiwa kupona, inamlazimu kulipa siku alizokula pindi atakapopona, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Suratul Baqara aya 184. Na ikiwa ugonjwa ni usiotarajiwa kupona, kama vile ugonjwa wa kudumu au ni mtu mzee sana asiweza kufunga kabisa, itabidi mtu kama huyu alishe kila siku maskini mmoja nusu kibaba cha mchele au mfano wake katika chakula kinachotumika eneo lake. Safari. Inaruhusiwa kwa msafiri kula ndani ya mwezi wa Ramadhani na inamlazimu kuilipa saumu hiyo baadaye, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akafungua baadhi ya siku, basi atimize hesabu yake katika siku nyingine. Suratul Baqara aya 184. Na safari inaruhusiwa mtu kula ni ile ambayo kwamba mtu anaruhusiwa kufupisha swala, na ni ile safari ambayo kidesturi inatambulika kuwa ni safari, kwa sharti iwe safari yenyewe inaruhusika kisheria. Ikiwa ni safari ya maasi, yani iliyo kinyume na sheria, au safari ya malengo ya ujanja kutaka kufungua, basi hairuhusiwi katika safari hiyo kufungua. Na iwapo msafiri atafunga, basi saumu yake inakubalika na atalipwa ujira. Kwa hadithi ya Anas bin Malik amesema, tulikuwa tukisafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakumkosoa aliyefunga kwa asiyefunga, wala ambaye hakufunga kwa aliyefunga, lakini kwa sharti ya kwamba saumu hii isimpe shida katika safari yake. Ikiwa itampa shida au itamletea madhara, basi kula kwa msafiri kama huyu ni bora zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona katika safari mtu aliyefunga akiwa taabani sana kwa joto jinsi lilivyokuwa kali na watu wakiwa wamemzunguka. Akasema Mtume sallam, si katika wema kufunga safarini. Mimba na kunyonyesha. Mjamzito au mwenye kunyonyesha akiwa atahofia nafsi yake kudhurika kwa kufunga, basi anaruhusiwa kula na atailipa saumu hiyo kama vile mgonjwa, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu amemuondoshia msafiri kufunga na akamshurutisha kuswali na akamuondoshea, yani akampa ruhusa ya kula mjamzito na mwenye kunyonyesha saumu. Na iwapo atahofia juu ya mtoto wake peke yake bila kuhofia nafsi yake, anaweza kula na akailipa baadaye, na anatakiwa alishe kila siku anayokula maskini mmoja, kwa kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhu. Na mwenye kunyonyesha na mjamzito watakapohofia juu ya watoto wao wanaweza kula na walishe maskini mmoja. Damu ya hedhi na nifasi. Mwanamke mwenye hedhi au nifasi ndani ya Ramadhani analazimika kula na ni haramu kwake kufunga, na lau atafunga saumu yake haitakubaliwa na itamlazimu kulipa tena saumu hiyo, kama ilivyothibiti kutoka kwa Aisha alipoulizwa kulipa kwa mwenye hedhi saumu bila kulipa swala, akasema, ilikuwa tukitokwa na damu ya hedhi tulikuwa tukiamrishwa kulipa saumu, wala hatukuamrishwa kulipa swala. Kulipa saumu. Muislamu wa kila siku moja katika mwezi wa Ramadhani bila dharura ni lazima atubie kwa Mwenyezi Mungu na aombe msamaha, kwa sababu kula bila sababu ni katika madhambi makubwa na chukizo kubwa, na ni wajibu kuilipa na kutubia na kuomba maghfira kwa Allah kwa kadri ya masiku aliyokula baada ya Ramadhani. Na kuwajibika kulipa kwa haraka, hii ndio kauli sahihi ya wanachuoni, kwa sababu alikuwa haruhusiwi kula katika asili, na asili ni kutekeleza kwa wakati wake. Na mtu anapokula kwa dharura kama vile mwanamke akiwa katika hedhi au nifasi au kwa ajili ya ugonjwa au safari au dharura nyinginezo aliyoruhusiwa na sheria, basi ni lazima kulipa masiku aliyokula baada ya Ramadhani, ila akishindwa kufunga, na si lazima kulipa kwa haraka, bali anaruhusiwa kuchelewesha kwa sharti asiingiliwe na Ramadhani nyingine. Kwa hadithi iliyopokewa na Bibi Aisha radhiallahu anha amesema, nilikuwa nadaiwa saumu ya Ramadhani na sikuweza kulipa ila mwezi wa Shabani kwa kumshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini inapendekezwa kufanya haraka kukidhi saumu kwa sababu ni kujitua kwenye dhima, na ni uzuri kwa mtu asije likamtokezea jambo na asiweze kufunga baadaye kama ugonjwa na mfano wake. Na mtu akichelewa kulipa saumu kwa dharura na dharura ile ikaendelea mpaka ingine Ramadhani nyingine, basi atalazimika kufunga baada ya Ramadhani ya pili na wala hana kafara. Na akichelewesha kulipa bila dharura mpaka ingine Ramadhani ya pili, basi ni juu yake kwa kauli ya jamhuri ya wanafikihi alipe saumu pamoja na kulisha maskini kila siku aliyokula nusu ya pishi ya chakula cha watu wa mjini. Na kwa dhehebu la Hanafia na Dhahiria hana fidia juu yake. Haishurutishwi katika kulipa saumu kufuatanisha, bali na si kufuatanisha na kufunga siku mbalimbali kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi na katika safari au katika safari akafungua baadhi ya siku, basi atimize hesabu katika siku nyingine. Sura Al-Baqara aya 184. Mwenyezi Mungu hakushurutisha kufuatanisha, na kama ingekuwa ni lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelibainisha. Na mtu akiwa anadaiwa saumu ya Ramadhani, mwanzo atalipa deni la saumu kabla ya kufunga saumu ya sunna, kwa sababu faradhi ndio asili na ndio inatangulizwa. Lakini lau atafunga sunna kabla ya kukidhi inafaa vile vile, hasa ikiwa saumu yenyewe ina fadhila, na asipofunga atakosa fadhila hizo kama masiku 10 za mfungo 4 na saumu ya siku ya Arafa na siku 6 za mwezi wa mfungo mosi, yani Shawwal, kwa sababu wakati wa kulipa ni mrefu, ingawa ubora ni alipe kwanza. Mwenye kuacha kulipa saumu mpaka kafa, ikiwa alikuwa na dharura kwa kutolipa kwake, hana tatizo lolote, kwa sababu hakukusudia ama hana dharura yote, basi atalisha maskini kwa ajili yake, ikiwa ni saumu ya Ramadhani ama ikiwa anadaiwa saumu nadhiri, atamfungia yeye wali wake. Na baadhi ya wanachuoni wanasema mtu anapokufa na akawa na deni la saumu, basi atamfungia yeye wali wake, sawa iwe ni deni Ramadhani au nadhiri na mfano wake. Kwa hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kufariki na akawa anadaiwa saumu, basi atamfungia yeye wali wake. Na kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallam akasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mama yangu amefariki na anadaiwa saumu, je, nimlipie? Mtume Mwenyezi Mungu akasema, ndiyo, deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi kulipwa.